Mwaka 2027. Naamini Mwenyezi Mungu akitupa uzima, basi tutaona katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kunako michuano ya AFCON. Kabla ya kuendelea mbali zaidi kuzitazama mechi zenyewe na umuhimu wake, Chisano GR, taka kufahamu, tumesikia wachezaji lakini pia tumesikiliza hapa rais wa ZFF mkuu wa msafara akizungumza namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika mechi hizi, umuhimu mkubwa na kile ambacho labda kitaongezeka kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, tutaraji ni nini?
Nafikiri cha kwanza ni kupata timu ambayo inaweza ikatuonyesha kuna mwanga unaokuja mbele, na binafsi sifikirii kama hayo majibu tunaweza kuyapata haraka kiasi hicho, kwa sababu pia kutengeneza timu ya taifa ni jambo ambalo linahusisha mchakato wa muda mrefu, na kwa bahati mbaya sana timu ya taifa inapokuja ni tofauti na timu ya klabu. Timu ya klabu mwalimu yuko pale na wachezaji kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwaandaa kimbinu, lakini pia kiufundi kwa ajili ya kuweza kuperform kwa msimu mzima. Timu ya taifa mnapokutana, mnakutana ndani ya muda mfupi. Mwalimu anatakiwa kuwa ameandaa mbinu zake na mkakati wake wa kucheza mechi zake hizo za muda mfupi ambao atakuwa na hao wachezaji, awape mbinu waweze kupata matokeo. Sio eneo ambalo mwalimu anawaboresha wachezaji kiufundi kwa kiasi kikubwa, ni sehemu ambayo mwalimu anawaboresha wachezaji zaidi kimbinu, kwa sababu mechi za timu za taifa ni mechi ambazo ziko results oriented, ni mechi ambazo unahitaji tu matokeo, sio mechi ambazo utahitaji ufundi uonekane mkubwa. Na ndio maana imetokea mara kadhaa tumeziona timu ambazo hazivutii kwa maana ya kiufundi namna ambavyo zinacheza, lakini ndizo timu ambazo zilikuwa zinapata matokeo. Wakimwambia mtu yoyote kwenye miaka hii iliyopita, Croatia kucheza fainali ya kombe la dunia 2018, kucheza nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 2022, hawakuonekana kama timu ambayo inacheza mpira mzuri na wa kuvutia kama baadhi ya timu ambazo iliziondoza kwenye mashindano ikiwemo Brazil mwaka 2022, ikiwemo England mwaka 2018 kwenye hatua nusu fainali. Lakini walikuwa wanafika mbali kwa sababu mwalimu wao Zlatko Dalic ni mwalimu ambaye alikuwa anaandaa mbinu zinazoendana na aina ya wachezaji ambao yuko nao, basi timu ikiwa inapata matokeo. Kwa hata kwetu sisi matarajio yetu kwenye hizi mechi za kalenda ya FIFA kwa maana ya FIFA Series ni kupata timu ambayo angalau itaanza kujitafuta, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kuna maeneo bado tuna shida. Kwa mfano kwenye eneo la ushambuliaji kwenye timu yetu ya taifa, magoli ya kufunga sio mengi. Ukiangalia tunaweza tukacheza mechi tano hatujafunga goli 10, na mechi tano kufunga goli 10 wastani wake ni kila mechi mfunge goli 2. Kwa unaweza kuona hata hiyo idadi tu ya goli 10 kwenye mechi tano bado kwetu ni changamoto. Maana yake ni kwamba timu yetu tunapaswa kuipa muda kidogo kwenye kujiandaa kurudi kwenye sehemu ambayo tunatarajia watu wengi tuione timu yetu ikifika kwenye ubora huo. Na hii kwao ni heshima kubwa. Uwanja wanaochezea ni uwanja ambao Chelsea na Arsenal walicheza fainali ya Europa League mwaka 2019, mchezo ambao watu watakumbuka, Arsenal walipoteza kwa mabao 4-1. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wachezaji wetu wamepata hizi nafasi kupata exposure, lakini pia experience nyingine ya kiushindani, lakini tuwape muda, sio muda sahihi sasa hivi kuanza kudai vitu vingi kutoka kwenye timu yetu ya taifa.
Kwa namna ambavyo tunaitazama timu yetu ya taifa, Nazareth Upete, na namna ambavyo tunakwenda kuingia katika hii FIFA Series na namna ambavyo tunaona wachezaji wanavyobadilika badilika, maana kuna baadhi ya wachezaji humu hawakuwepo katika michuano ya AFCON lakini wamepata nafasi kuitwa katika mechi hizi. Hii inatuonesha picha gani kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania? Yani ndio namna ambavyo tunatakiwa kwenda kujaribisha baadhi ya wachezaji katika kila wakati, ama mechi hizi tuzitumie kama kipaumbele kuelekea kule ambako tunataka kwenda?
Bahati mbaya sana tuna wachezaji wachache ambao wana madaraja yao ya ubora tunayafahamu. Wengi ni performance based oriented kuliko standards ama kuliko class. Unajua kuna tofauti ya mchezaji ambaye ni daraja lake hilo tunalifahamu siku zote, na ni tofauti na maajabu pia ya msimu mmoja ama performance. Sasa kwenye nchi ambayo hatuna wachezaji wengi wenye class, ni muhimu zaidi kutumia wale wenye performance kwenye michuano ambayo haina alama kubwa ama haina maathiriano makubwa na mashindano yanayofuata. Kwa mfano, mimi nili expect baada ya kuwepo kwa michuano ya AFCON tukawa na kundi kubwa la vijana ambao walitumika kwenye AFCON, na bahati nzuri Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zilitumia wachezaji wengi tofauti tofauti kwenye michuano ya AFCON. Ilibadilisha sana vikosi kwenye AFCON. Nilitaraji ilikuwa ni muda wa watu wengine ambao labda hawakuwepo kwenye AFCON, tukawachukua wakaenda kwenye FIFA Series Sio kwa sababu tunaenda kutafuta ranks, bali tunaenda kutafuta mbadala wa timu ile ambayo tayari tunaiamini. Timu ulioipeleka AFCON of course ndio timu ambayo unaiamini. Yaani hiyo ndo kama ni kwenye level ya dunia basi hiyo ndo world class. Sasa tunapaswa kutafuta backup ya hii class yetu ambayo sisi tunaiamini ilikuwa kwenye michuano ya AFCON. Lakini kitendo cha kwenda na wale wale waliokuwepo kwenye AFCON, huku baadhi ya wachezaji wakionyesha performance zao, tukaweza kuwa keep pembeni kwenye wakati ambao hatuna uhakika kama tunatengeneza kitu gani tofauti, kwa sababu wenzetu kwenye projects huwa wanaamini mbadala. Ndio maana unaweza ukaona licha ya mataifa baadhi kuita wachezaji wao wote, lakini tunatofautiana kwenye baadhi ya vitu. Yaani huwezi ukasema standard ya Spain kwa sababu ameita wachezaji wake wote, basi na mimi niite tu full mkoko vile vile. Ni lazima uangalie malengo ya Spain na malengo yako ni nini. Spain anaita hawa watu kwa sababu ni kampeni muhimu kuelekea kwenye michuano ya Euro. Kwa hiyo ameshaanza kujiandaa hivyo.
Na hii ya wachezaji kubadilika kama ambavyo unazungumza hapo, unaonaje labda mabadiliko ya kocha mkuu wa kikosi hiko ama timu hiyo nao pia imepelekea wachezaji kubadilika? Maanake wakati mwingine kila kocha yuko na mipango yake.
Unfortunately, ukitazama mabadiliko yenyewe ambayo tunayazungumza sasa hivi si yale mabadiliko makubwa ambayo tungeweza kusema labda tunahitaji kutengeneza timu mpya. Lakini mabadiliko mengi tunayoona ni yale ambayo huwa yanatokezea kwa sababu ya vitu viwili: mtazamo tu wa kocha, performance. Sasa hatuwezi kuishi kwenye hizo notion mbili ikiwa notion ya kwanza ya msingi ambayo ni target yetu ni nini? Je, kama tunataka kupanda FIFA ranking tu, it's okay. Lakini kama tunataka timu ya taifa strong, nafikiri ilikuwa ni muda wa baadhi ya watu kuanza kuizoea jezi ya national team. Na inawezekana wengine hata sio kuizoea, waanze kutest, kupata ile test mpya ya jezi ya timu ya taifa. Kuna watu ambao wamefanya vizuri sana. Nitakupa mfano tu kwenye ligi yetu. Kuna mchezaji kama Abdullah Saidi Lanso. Najua watu wengi watasema amesajiliwa dirisha dogo pale KMC. Lakini huyu tayari alishaonesha huo uwezo akiwa na Zanzibar Heroes, lakini pia huyu tayari alishaonesha uwezo akiwa na Mlandege. Ilikuwa ni muda wao pengine wa kwenda kutuonesha kitu tofauti na kina Haji Mnoga na watu wengine.
Nazareth Upete anasema anahitaji kuona wachezaji wapya ama tofauti tofauti wapate nafasi katika mechi kama hizi ili kuonesha vipaji zaidi kwa taifa letu. Emmanuel Mwayombo, vipi kwa timu ambazo tunakutana nazo zinaweza kutusaidia kitu? Manake ukikutana na timu pia kuna kitu ambacho unahitaji kutoka kwao. Yaani unapokutana na timu ambayo iko na ubora mkubwa zaidi, hata ikipigwa bao 8 9, kuna kitu unajifunza, kuna kitu unachukua. Timu ambazo tunakutana nazo unahisi zinaweza tukatoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine
Bulgaria na Mongolia?
Yeah, ukiangalia Bulgaria, yes, unaweza kusema kuna kitu kikubwa Yeah, watatupatia kwa sababu wanatoka Ulaya, wanacheza michuano ile migumu kabisa.
kwa sasa.
Na kuna mechi moja ambayo huwa nakumbuka sana, ile Euro iliyopita walicheza na Ujerumani, ilikuwa ni moja ya mechi ngumu sana. Sasa kama unaweza kucheza na Ujerumani ndani ya dakika 90 unatoka sare ya kufungana mabao 2-2, ina maana unaweza kuipa kitu kikubwa timu ya taifa ya Tanzania. Huyu hata kama afanye vizuri kwenye ile michuano ya Ulaya, huyu bado ni mshindani wa kweli, kwa sababu inawezekana kile kikosi chake ukikichukua ukakileta katika michuano yetu ya AFCON, akaonekana ni mmoja wa watu ambao watasumbua na kufika hata robo finali ama nusu finali. Kwa hiyo kwangu naamini kwa Bulgaria tutapata kitu kikubwa. Ukisema Mongolia, Mongolia bado wanajitafuta.
Watu walikuwa tukiona kwenye tamthilia tu.
Kwenye movie za kivita.
Mongolia bado wanajitafuta, lakini FIFA yani najua hajakosea, wameona kuna kitu ambacho Mongolia wanacho.
Kuna na Azerbaijan.
Yes. Ndio maana wameamua kualika katika hii michuano, wawepo katika hii michuano. Kwa kwangu mimi naamini tumeenda kujifunza, na kitu kingine cha ziada tumeenda kupata mfumo mpya. Unajua soka la Ulaya sio sawa na la Afrika. Soka la Ulaya watu wanacheza kwenye space sana, maana wanaachiana nafasi sana. Kwa wachezaji wao wengi inawezekana yani hata Mongolia, kwa sababu wanapenda penda kushindana maeneo ambayo wanatoka wao, unaona mpira kidogo wameshaanza kuchukulia kwa umakini, utakuta wanacheza soka tofauti na la Afrika. Lakini testi sahihi utakutana nayo ukikutana na timu kama Azerbaijan, ukikutana na timu kama Bulgaria, utaona ule mpira wenyewe wa Ulaya. Wale hakuna mtu ambaye anacheza yani kwa kufuata maagizo yake yeye, hapana. Mwalimu akimtuma Akimwambia tukipoteza mpira wote tunaenda kuutafuta. Hakuna mchezaji anayebisha hata mmoja, hata kama anacheza Ulaya. Na itakuwa bahati nzuri kwa timu kama Bulgaria, anatokea mtu pale anaitwa kama Dominic Szoboszlai. Inawezekana ndio likawa jina kubwa ambalo watu wengi tumezoea kumuona akicheza Premier.
Tunayatafuta sasa majina.
Tumezoea kumuona akicheza ligi ya England.
Alitoka pia yule striker wa Man United kipindi hiko.
Nani Dimitri Berbatov.
Yes. Sasa kwa nasema kwa kipindi hichi ina maana timu hizi zinapokutana kama atapata nafasi ya kucheza, hiyo ni nafasi pia kwa wachezaji wengine wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Mimi hofu yangu ni kwamba tunaiendea mechi hii tukiwa focus yetu ni nini? Yaani tunataka kupata nini kutoka kwenye mechi hii?
Unajua Oscar, unapocheza mechi kama hizi, kwangu mimi usiangalie unapata nini. Na ndio maana angalia hata haya mataifa makubwa huwa anatumia mechi kama hizi kuangalia vikosi vyao. Kuna muda Hugo Broos kabla ya kufuzu katika michuano ya AFCON alienda kucheza na Ufaransa. Kipindi cha kwanza wamepambana, wamepambana, akawatoa kina Pestau na wachezaji wengine wote kikosi cha kwanza akawaweka nje. Wakala tano katika ule mchezo.
Hilo ndio lilikuwa swali la msingi sana la Oscar.
Umeona? Wakala tano katika ule mchezo. Ina maana alikuwa anakitafuta nini? Alikuwa anatafuta watu wa kuingia. Muda huo kuna dogo mmoja anaitwa Thapelo Maseko alikuwa anacheza SuperSport United akiwa na umri wa miaka 19, akampa nafasi katika ule mchezo.
Ndio hicho alichokuwa
Oscar, kwenye swala la timu ya taifa kwa mfano, ningekuwa kwenye sehemu ya kushauri. Mimi wachezaji wote ambao umri wao unafika kuanzia miaka 28 kwenda juu, nisingewaita kwenye kikosi cha timu yangu ya taifa.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu naandaa timu yenye mpango wa muda mrefu. Let's say sisi tunataka kushiriki AFCON ya mwaka 2025, tunataka kushiriki mwaka 2027 tuwe kama wenyeji. Tuna miaka mingapi kutoka sasa? Tuna miaka 4, sio? Ukichukua miaka 4, maana yake katika hicho kipindi kuna wachezaji unahitaji wa grow na timu wawe legends kwenye timu yako. Kuna wachezaji ambao wanatoka kwenye timu za vijana wanaingia kwenye timu ya wakubwa kutafuta seniority kwenye timu. Nikipata combination ya hawa watu, na ndio maana michuano ya Olympic ukiangalia wao huwa wana limit ya umri. Ukienda na wachezaji wakubwa huwa hawazidi wachezaji watatu, if I'm not mistaken, lakini huwa ni wachezaji wengi ni vijana. Wenzetu yale mashindano ukitoa kombe la dunia ndio mashindano makubwa pekee duniani. Kwa hiyo kwenye hali ya kawaida hata sisi tungekuwa kama tuna focus ya kutafuta kitu ambacho Oscar ameuliza, mimi ningetafuta mazingira ya kuitengeneza timu ya taifa mpya ambayo itakuja kuwa na vijana wengi. Wale timu ya taifa ya Qatar sasa hivi watu wanaweza wakawaona hawafanikiwi, lakini wale wamechukua timu ambayo ina uwezo wa kucheza pamoja kwa muda mrefu. Ukimtoa kapteni wao Haydos ambaye ndo angalau unaona umri unakwenda, lakini kuna baadhi ya nyota wengi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Qatar watasalia kwa muda mrefu. Na ndio maana ukija kwenye taifa letu tunaona ndofu nyingi, kwa sababu mwalimu anakuja kwenye timu ya taifa ujiulize anachokitaka ni nini. Sasa hivi sisi huko kwenye FIFA Series matokeo wala sio sehemu yetu ya kwanza, hayapaswi kuwa kipaumbele. Kipaumbele cha kwanza tuandae wachezaji ambao kwenye timu yetu ya taifa tutatengeneza timu yenye chemistry na sio sura mpya zinakuja kila wakati. Yaani hawa wachezaji watengenezewe mazingira wawe kwanza wanajua kwamba wana ulazima wa kuwa na consistency ile yetu kwenye timu ya taifa. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana makocha pia wanapata wakati mgumu kipindi ambacho inatokea unaita kikosi leo, kikosi kinachokuja kitatofautiana na kikosi kinachokuja wakati mwingine kwa kiwango kikubwa. Unakuta magolikipa ndio hawajabadilika, lakini huku ndani ukiwatoa mabeki labda, lakini wachezaji wengi wanakuwa wamebadilika badilika. Kwa hiyo kwanza wachezaji wanatakiwa waonyeshwe njia sahihi ya wao kubakia kwenye timu ya taifa na kuitengeneza hiyo timu ya muda mrefu ya taifa ni kuwa na wachezaji ambao wana muendelezo mzuri kwenye ligi ambazo wanacheza. Ukipata hao wachezaji, changanua umri wao, umri wao ni umri gani? Kama una riski kuchukua wachezaji ambao wanaanzia miaka 17 mpaka miaka 27 hapo, maana yake umechukua umri mzuri. Maana yake kwenye miaka 17 huyu ukimpa miaka 4 anakuja kurudi kwenye miaka angalau 21, 22. Kwa hiyo katika uhalisia ukiwa na wachezaji wengi wenye umri mdogo ambao utaenda nao kwa pamoja ukiwa kama mwalimu, una uwezo wa kuwatengenezea mazingira ya kufanya vizuri, kwa sababu umri wa wachezaji wakiwa wadogo wanakuwa na njaa ya mafanikio, tofauti na mchezaji ambaye kaishafikisha miaka 28, miaka 30 kwenye timu yetu. Huyu mtu hatupaswi kumtegemea sana kama atatusaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema kwenye hizi mechi za kimataifa, hususan hizi mechi za kirafiki, tutumie wachezaji ambao umri wao ni mdogo, angalau kuanzia miaka 17 mpaka miaka 27, Zikija mechi ambazo tunahitaji kufuzu, kwa mfano AFCON ya mwaka 2025, kwa sababu hatuwezi kufuzu moja kwa moja, tunatakiwa kupambana. Naweza nikaongeza umri mpaka miaka 29, 30, kuanzia miaka 17 mpaka 30.
Kwa
Kwa majibu hayo sasa, maana yake mimi jibu nalolipata ni kwamba hatujui tunachokitafuta, kwa sababu tumewaacha hapa watoto wadogo wakina Pascal Msindo hawajaenda kwenye hiyo squad.
Oscar, mwanzoni wakati hujaingia nilitease kuhusiana na hicho kitu, sijui Muhando kama
Kuna
Yes, ndio nakumbuka.
Yani ni kama tunaenda kutafuta FIFA ranking ambazo hatuna uhakika kama ni kweli tunazitaka,
Na kwa sasa hazina tija kwetu.
Kuna
Focus yetu ni AFCON 2027.
Sasa hii ni focus ambayo Oscar unaitamani.